Kwa majina naitwa Moshi Steven, mimi ni chief wa Olkeri. Tumepata jambo fulani hapa katika kijiji chetu cha Olkeri. Ilikuwa muda wa saa 3 hivi usiku. Nikapigiwa na jirani yetu akasema kuna watoto wa jirani kuja, akamwambia kuna mtoto mdogo sana amefichwa kwa nyumba yao. Wakati ule ndio huyo landlord amechukua hatua, akachukua bibi yake na jirani, wakaenda kuangalia tetesi kwamba kuna mtoto. Na alipofika pale kweli wakaona kuna mtoto ambaye alikuwa amefichwa pale, mtoto mdogo kabisa. Na hapo ndio walichukua hatua, wakanipigia kuniuliza niwape mwelekeo, ikifika hapo watu hufanya namna gani. Na ndio nikamwambia jambo la kwanza tutajulisha askari wetu wa Olkeri Police Post ambao walikimbia baada ya mimi kuwapigia simu na kuwaelekeza ni wapi, na wakafika pale na kweli wakapata kuna mtoto mdogo mno, pengine wa siku za kuzaliwa 3 ama 4, ambaye alikuwa amefichwa pale. Na katika uchunguzi wao kidogo na kuuliza maswali, ilibainika kwamba mama ya wale watoto alikuwa amejifungulia Kenyatta siku ambazo hazijapungulia 3, na mida ya mchana shosho ya huyo mtoto akamuiba, lakini mama na baba hawakufanikiwa kutoka. Sasa basi wakawa wameshikwa pale Kenyatta wazazi wa yule mtoto, na yule mwenye kuiba mtoto alipofika nyumbani akashindwa kwa kumpeleka, alikuja akamweka kwao, na ndio sasa wale watoto wadogo ambao wamezaliwa pamoja na huyo wakaenda kushtaki kwa landlord. Baada ya askari kufika kuuliza maswali na kubainika ya kwamba kweli kuna tatizo, landlord, bibi yake na huyu jirani pamoja na ule mtoto mdogo wakaandamana mpaka katika kituo cha polisi cha Olkeri. Na by the time wanafika, hata mimi nilikuwa nimeshafika na nikaweza kumuita community health provider wetu anaitwa Margaret Gathoni ili aweze kutupatia ushauri na kutusaidia kumbembeleza mtoto kwa sababu wakati ule alikuwa analia. Baada ya askari kufika na yule mtoto, hatukuchukua muda mrefu wakapigia OCS wa Ngong kwa sababu ndio kituo kikubwa cha division yetu hapa. Akawashauri na kuambia kama basi inasemekana mtoto aliibiwa Kenyatta, atapigia wale security team ya Kenyatta National Hospital, ambao baada ya kupigiwa waliweza kubaini ya kwamba kweli kulikuwa na taarifa, kulikuwa na mtoto alipotea mchana. Na hawakupoteza muda, security team ya Kenyatta wakiongozwa na Deputy OCPD Kenyatta National Hospital na timu yake na nurses, hawakuchukua muda, wakakimbia mpaka Olkeri Police Post, wakakuja na kuweza kuokoa mtoto. Na kwa sababu hiyo tunashukuru sana timu yote ambayo imeweza kuhusika katika kukomboa maisha huyu mtoto, ikiwemo Olkeri Security Team na daktari mashinani Margaret Gathoni. Na zaidi ya hiyo tukaweza kumpatia kongole sana jirani ambaye aliweza kutoa taarifa na kuhusika katika kusaidia kukomboa maisha huyu mtoto.
Majina naitwa Margaret Gathoni, CHP Olkeri. Imekuwa a very worrying night ambapo nilipigiwa simu na chifu wangu akaniambia kuna infant ame rescuewa kwa jirani. Mtoto alikuwa amezaliwa Kenyatta lakini akaibiwa akaletwa nyumbani. So venye chief alinipigia simu tukawasiliana, nikafika police station mahali ambapo mtoto aliletwa. Mtoto nimedekeza sana. Maziwa tumempea, but God is good. Kenyatta National Hospital na rescue team wao wamekuja, wamemchukua, na thank you so much.